Tunaelekea kwenye kufahamishana taarifa mbalimbali ambazo ziko na zinakujia time hii, lakini siku ya jana nilikuambia kuhusiana na kwamba leo tutapata nafasi ya kuweza kupiga story na moja kati ya gospel artist ambao mbali na uimbaji pia ni mtangazaji, yani yupo kwenye media lakini hajaacha kumtukuza Mungu kupitia huduma ya uimbaji. Kama Bright pia ni miongoni mwa watu ambao wanafanya hivyo, mbali na kuwa ni mtangazaji lakini pia anafanya anaimba mziki wa Injili. So tutakuja kupiga story muda si mrefu, tutajoin na Agnes Mbwesi kutokea maeneo ya Tunduma kule Songea, Songwe. Yes, mkoa wa Songwe. Tutaweza kupiga naye story kufahamu mambo kadha wa kadha kuhusiana na industry ya muziki wa gospel, namna gani ambavyo mambo yako, tutakuja kufahamishana hapa. Na ni Agnes ambaye track yake ya Mwamba tuliweza kupata nafasi ya kuweza kuitambulisha hapa hapa kupitia Top Music. So na time hii tunakwenda kujoin na Agnes Mbwesi all the way from Songwe pale, tukienda kufahamu mambo kadha wa kadha kutokea kwake, lakini huenda ikawa mimi the way ambavyo nimeweza kumtambulisha ikawa digital, umekosea jina langu, sio hivyo bana. Hebu tuambie, na nimemwambia msikilizaji kwamba we ni gospel artist, mbali na we ni gospel artist lakini ni wale tusema upcoming gospel artist ambaye unakuja kwenye industry ya muziki, lakini umefanya moja kati ya kazi nzuri kweli kweli inayojulikana kama Mwamba. Hebu tupigie ndani ya kapela hapo, alafu tuendelee tuone mambo yanakaa kwa namna gani.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Jina langu naitwa Agnes Mbwesi, ni mwimbaji wa nyimbo za Injili kutoka mkoa wa Songwe na Tanzania kwa ujumla.
Amen.
Kimbilio langu, ngome yangu, msaada wangu wakati wa mateso yangu, ni wewe Baba. Ushindi wangu wapatikana kwako, maana vita yangu yote ulimaliza kwa damu yako. Nimewekwa huru, nimesamehewa dhambi, nimekombolewa kwa damu yako. Ninamjua aliye mwamba, kaniokoa, ni huyu Yesu.
Wow, that's good, that's good, that's good. Yeah, sauti imenyoka kabisa. Sasa Agnes, hivi mpaka tunaipata project yako ya kwanza ya Mwamba, safari ilianzia wapi mpaka wewe kuingia kwenye industry ya muziki wa gospel?
Safari yangu ya muziki sio kubwa sana, lakini ilianzia nyuma kidogo, ambapo nikiwa binti mdogo anko wangu alikuwa akinifundisha namna ya kuimba, lakini alikuwa akinielekeza vitu gani nivifanye ili kuwa mwimbaji. Kwa hiyo tangu hapo nilijikuta naendelea kupenda huduma ya kuimba, nikajikuta naendelea kupenda kufanya hicho kitu, lakini namshukuru Mungu sana kwa sababu nilipoenda sekondari nilikutana na watu ambao wana kitu cha kunielekeza pia. Kwa hiyo nikajikuta nakuwa inspired na wao, na mwisho wa siku nikajikuta huduma hii naipenda mpaka hivi leo ambapo Mungu amenipa neema ya kuachia wimbo mmoja unaitwa Mwamba na ambao unaendelea kufanya vizuri sana kupitia mitandao ya kijamii.
Sawa, tuzungumzie sasa project yako mpya ya Mwamba ambayo ipo released sasa hivi na inapatikana kwenye hizo digital platforms za kuweza kustream music. Mchakato ulikuwa kwa namna gani mpaka project inakamilika?
Na kuhusu maandalizi ya Mwamba, Mwamba ni wimbo ambao maandalizi yake yalikuwa ni ya kawaida, na namshukuru Mungu kwa sababu yalienda kawaida. Wimbo uliandikwa ndani ya siku na mwisho wa siku tengenezewa beat ndani ya siku na wimbo kutoka kama hivyo ambavyo watu wanausikia, lakini wimbo ni mwepesi na kila mtu ana uwezo wa kuimba. Kwa hiyo namshukuru Mungu pia kwa hilo.
Sawa, unamshukuru Mungu kwa hilo.
Lakini mbali na kuendelea kumshukuru Mungu kwa hicho ambacho amekupa, tunajua kuna zile ups and down ambazo umeweza kukutana nazo kwenye harakati wewe kama binti kuhakikisha kwamba huduma yako ya uimbaji inakwenda kufanyika vile ambavyo unatamani iweze kuwa. Support ya familia, support ya marafiki, support ya watu wako wa karibu ipo kwa namna gani, na ni ups and down gani ambazo umeweza kukabiliana nazo na ukaendelea kuwa strong na kuendelea kusimama pale ambapo unataka, na tunaona mwamba hii hapa imeweza kutoka as a project yako ya kwanza kabisa.
Kwa kweli watu wakae tu mkao wa kula, kwa sababu muda wowote naweza kwa kweli watu wakae tu.
Okay? Sawa.
Kiukweli changamoto ni nyingi sana, lakini nikizungumzia upande wangu mimi, changamoto ilikuwa ni kukataliwa. Yaani kuna sehemu ambapo unatamani kufanya huduma lakini huoni kama kuna mwanga ambao unaweza kupata hapo. Yaani hakuna support kwa watu ambao unajaribu kushare nao kwamba bwana, mimi nina kitu fulani nataka kukifanya, alafu wao wanakuwa wanakukatisha tamaa kwamba hichi kitu wewe huwezi, wewe fanya vitu vingine, hiki hapa huwezi. Alafu kwa jinsi tunavyokuona wewe sio mtu wa kufanya kitu kama hicho. Yaani maisha yako kama ni ya nyuma yanakuwa kama ni fimbo ya kutokufanya kitu ambacho Mungu amekupa. Kwa hiyo kwangu mimi changamoto kubwa ilikuwa ni hii, kukataliwa na watu ambao kwa kweli nilikuwa nawategemea sana. Kwa hiyo ni changamoto kubwa ambayo nimekutana nayo kwenye maisha yangu.
Sawa, kutokana na hiyo changamoto ambayo uliweza kukutana nayo kwenye maisha yako, lakini kila kitu kimekwenda vizuri kabisa. Tunajua mbali na kuwa ni mwimbaji, lakini pia unafanya ni presenter, radio presenter kutokea kwenye huko ambako uko time hii. Sasa nakupa challenge kidogo Aggy. Hapa tunaweka utangazaji, hapa tunaweka uimbaji. Kitu gani ambacho wewe unaweza kukichagua kwa haraka?
Muziki na utangazaji, kwa kweli naweza kusema muziki, kwa sababu muziki uko karibu na mimi sana kuliko kitu chochote. Utangazaji ni kitu ambacho nakipenda, lakini muziki umebeba kila kitu kwenye maisha yangu, kwa sababu nikiwa na hasira, nikiwa na furaha, nikiwa nahitaji support, basi najikuta tu nasikiliza muziki ambao unaweza kufanya kunipa nguvu ya kuendelea mbele. Kwa hiyo muziki ni kitu ambacho nakipa nafasi ya kwanza sana kuliko kitu kingine chochote.
Mziki unaupa kipaumbele kuliko kitu kingine chochote. Tutegemee project yoyote.